Bana, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni kama hawajalizia kile ambacho jeshi la polisi kutoka hapa nchini Tanzania walichokisema ya kwamba mtu ambaye ataandamana basi atashughulikiwa na maandamano ya Chadema ni maandamano batili, kwa maana ni maandamano haramu. Siku ya tarehe 23 Chadema walitangaza ya kwamba wataandamana kwa ajili ya kushinikiza wale watu ambao wametekwa na kupotea wapatikane. Sasa hii leo Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameweza kusisitiza ya kwamba bado wao msimamo wao uko pale pale. Jambo TV imeandika maneno haya: makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesisitiza hatua za kisheria zichukuliwe juu ya wanaofanya utekaji pamoja na mauaji nchini. Pamoja na hayo, Lissu amesisitiza kuwa msimamo wa chama chake juu ya kuandamana tarehe 23 Septemba bado uko pale pale, kwani sheria za Tanzania hazijazuia kuandamana. Tundu Lissu amezungumza hayo baada ya kushiriki kongamano la tano la Ekaristi Takatifu Kitaifa lililofanyika uwanja wa Taifa wa Uhuru, Dar es Salaam. Mwisho wa kunukuu. Mpaka hapo utagundua kwamba msimamo wa Chadema haujabadilika. Kila kiongozi wa Chadema yeye anasema kwamba wataandamana. Kila kiongozi wa Chadema anasema ya kwamba wataingia fronti mnamo tarehe 23 kwa ajili ya kuandamana maandamano ya amani, lakini tayari wameshakwisha kutahadharishwa ya kuwa watakuwa katika wakati mgumu watu ambao wataandamana. Lakini wao Chadema wanasema kwamba nchi haiwezi ikazuia maandamano. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.